Mpenzi mtazamaji wa HabariKwanza, karibu katika kipengele cha fahamu kuhusu.
Leo tujionee watu maarufu ambao walipotea, hawajulikani walipo na hawakuwahi kuonekana tena hapa duniani. Baadhi yao ni viongozi, wahalifu na watu wa kawaida tu. Namba 10 ni Jimmy Sullivan. Huyu alikuwa ni mwanamuziki wa Kimarekani. Mwaka 1969 alitoa albamu iliyoitwa UFO. Ndani ya albamu hiyo kulikuwa na vibao vyenye utata wa majina kama vile Aliens, I Will Never Die na vinginevyo vingi. Alitoweka mwaka 1975 na mpaka leo hajulikani wapi alipo. Namba 9 ni Bison Dele. Alikuwa ni mcheza mpira wa kikapu katika ligi ya NBA nchini Marekani na alicheza vilabu kadhaa vikiwemo Detroit Pistons, Chicago Bulls na kadhalika. Alitoweka mwaka 2002 wakati akiwa na mchumba wake kwenye boti ya huko Tahiti katika bahari ya Pasifiki. Vyanzo mbalimbali vinadai kuwa Bison Dele alikuwa na kaka yake siku ya safari katika boti. Pia aligombana na kaka yake, hivyo walipigana wakiwa katika boti na kupelekea kuuliwa na bastola yeye pamoja na mchumba wake. Boti yao ilikuja kupatikana ikiwa haina mtu yoyote ndani yake. Huyo ni Bison Dele katika nafasi ya 9, mcheza mpira wa kikapu katika ligi ya NBA mwaka 2002 alitoweka. Namba 8 ni Frank Morris. Huyu alikuwa ni mfungwa aliyekuwa anatumikia kifungo cha miaka 10 katika gereza la Alcatraz huko nchini Marekani. Alipelekwa katika gereza la Alcatraz baada ya kutoroka gereza la Louisiana. Hivyo baada ya kukamatwa alipelekwa kwenye gereza lenye ulinzi mkali na lililopo kisiwani Alcatraz. Gereza hilo limezungukwa na maji yenye kina kirefu na eneo lenye samaki wengi aina ya papa. Mwanaume huyo na mapacha wawili walifanikiwa kutoroka mwaka 1962 na mpaka leo hii hajulikani alipo licha msako mkali wa FBI. Kuna wanaoamini huenda Frank aliuawa na papa ndani ya bahari, lakini hakuna aliyethibitisha mpaka leo. Jalada la kesi yake bado lipo wazi. Huyu ni Frank Morris katika nafasi ya 8. Namba 7, mapacha John na Clarence Anglin. Hawa ni mapacha ambao kwa pamoja waliungana na jambazi Frank Morris kutoroka katika jela yenye ulinzi mkali na iliyozungukwa na maji ya Alcatraz. Walitoroka mwaka 1962 na mpaka leo hawajawahi kuonekana tena. Inasemekana baada ya kutoroka walikimbilia nchini Brazili ambapo wamekuwa kuishi na kuwasiliana na familia zao kwa siri, lakini hakuna aliyewahi kuthibitisha madai hayo. Sasa ni zaidi ya miaka 56 toka watoroke jela, hawajawahi kuonekana tena na jalada lao bado lipo wazi, halijafungwa. Hao ni mapacha wawili John na Clarence Anglin. Namba 6 ni Oscar Zeta Acosta. Alikuwa ni mwanasiasa, mwanafasihi na mwanasheria nguli kutoka nchini Marekani, ambapo alikuwa ni mkosoaji mkubwa sana wa biashara madawa kulevya. Alipotea mwaka 1974 alipokuwa anaelekea nchini Mexico. Inaaminika Acosta aliuawa na wafanyabiashara madawa kulevya, na kuna wanaoamini Acosta aliuawa kwa sababu za kisiasa, lakini mpaka leo hii hakuwahi kupatikana tena. Huyo ni Oscar Zeta Acosta, mwanasiasa, mwanafasihi na mwanasheria nguli nchini Marekani. Namba 5 ni Amelia Earhart. Alikuwa ni rubani mahiri wa ndege huko Marekani. Pia alikuwa ni mwalimu, mwanamitindo na mhariri wa majarida mbalimbali. Alikuwa mwanamke wa kwanza kurusha ndege peke yake na kuzunguka bahari ya Pasifiki. Alitoweka na ndege yake mwaka 1937 akiwa angani na mpaka leo hajulikani alipo. Japo kuna wanaoamini kuwa alipewa kazi ya ujasusi na utawala rais wa kipindi hicho wa Marekani, Frank D. Roosevelt, kazi ya ujasusi ya kwenda kuichunguza nchi ya Japan. Pia wapo wanaoamini kuwa aliamua kujibadilisha kimwili na jina na kuishi maisha yake nje ya awali. Mpaka leo hajawahi kupatikana tena. Namba 4 ni Camilo Cienfuegos.
Ni mwanamapinduzi wa Cuba aliyeshiriki kikamilifu mapinduzi ya nchi hiyo akiwa sambamba na akina Fidel Castro, Che Guevara na wengineo kibao. Ndege aliyopanda akitokea Camagüey alikotoka kumkamata mwanamapinduzi mwenzake aliyeasi Huber Matos ilipotea angani na haijaonekana tena mpaka leo hii. Wengi wanadai Camilo alifanyiwa faulo na wenzake hasa Fidel Castro ili kuizima nyota yake iliyokuwa inang'aa kwa kasi. Namba 3, Jimmy Hoffa. Alikuwa ni kiongozi wa chama cha wafanyakazi nchini Marekani. Pia alikuwa anajihusisha na makundi ya kihalifu. Anajulikana kama kiongozi mtata, mpenda rushwa na mwizi, ambapo kuna wakati alihukumiwa kifungo cha miaka 13 jela kwa kosa la utakatishaji wa pesa. Aliachiwa kwa msamaha wa rais wa kipindi hicho wa Marekani Richard Nixon. Mchana wa Julai 30 mwaka 1975, katika parking ya mgahawa wa Red Fox, Jimmy Hoffa alitoweka na kutoonekana tena mpaka leo. Haijulikani ni akina nani haswa walihusika katika kumteka. Kuna wanaosema serikali, kuna wanaosema mafia. Licha msako mkali wa FBI, kiongozi huyo hakuwahi kupatikana tena. Namba 2, Harold Holt. Alikuwa ni waziri wa 17 Australia mpaka kupotea kwake. Jioni ya tarehe 17 Disemba mwaka 1967, wananchi wa Australia hawatoisahau katika kumbukumbu zao baada ya kupotea kwa waziri wao mkuu. Waziri Mkuu Holt alipotea alipokuwa anaogelea baharini huko Port C, Victoria nchini Australia, alipokuwa katika likizo ya mwisho wa mwaka. Licha ya msako mkali wa kwenye maji, mwili wa waziri mkuu Holt haukuwahi kuonekana tena. Minong'ono ilizuka kuwa waziri mkuu huyo alitekwa na submarine, yaani nyambizi ya China, kwa kuwa alikuwa ni jasusi wao, lakini hakuna aliyethibitisha. Kuna wanaosema Harold Holt alifeki kifo chake ili aishi kwa uhuru mara baada ya kuchoshwa na maisha ya siasa, ikiwa ni miaka miwili tu toka chaguliwe kuwa waziri mkuu. Mpaka leo mwili wake haukuwahi kupatikana tena. Huyu ni waziri mkuu wa 17 wa nchi ya Australia, Harold Holt. Namba 1 ni Dick Cooper. Dick Cooper ni jina linalotumika kumrejelea mwanaume mmoja wa makamo ambaye jioni ya Novemba 24 mnamo mwaka 1971 alichukua kiasi cha dola za Kimarekani 200,000 kama malipo mara baada ya kuiteka ndege huko Portland nchini Marekani. Licha ya msako mkali wa zaidi ya miaka 45 uliofanywa na FBI kwa kushirikiana na idara nyingine za kiusalama nchini Marekani, bado Dick Cooper hafahamiki ni wapi alipo, wala pesa alizopewa hazikuwahi kuingia kwenye mzunguko wala kupatikana. Kuna wanaoamini kwamba Dick Cooper alitengenezwa na kusaidiwa na FBI wenyewe ili wajipatie pesa. Kuna wanaoamini pia alifariki mara baada ya kuruka kutoka kwenye ndege angani, lakini mbona pesa hazijapatikana? Dick Cooper ameacha maswali mengi kuliko majibu na mpaka leo hii hajawahi kuonekana tena baada ya jioni ile ya mwaka 1971. Hawa walikuwa ni watu 10 maarufu duniani ambao walipotea na hawajawahi kuonekana tena mpaka leo hii. Endelea kufuatilia Heri Media Group kwa video, documentary na kadhalika. Unahitaji kuandaliwa? Basi tufate Heri Media Group. Email herimediagroup@gmail.com. Namba ni 0758389940